Hivi sasa ni saa 6 usiku kuamkia siku ya tarehe 28 Jumatatu mwaka 2022 Machi. Kumetokea ajali ya moto katika moja ya nyumba ya kulalia wageni maarufu ijulikanalo kwa jina la Aljazira katika mtaa wa Kaloleni Magharibi, kata ya Kaloleni, katikati ya jiji la Arusha, huku chanzo cha moto huu kikiwa bado hakijafahamika. Mashuhuda wanatueleza hakujatokea madhara yoyote kwa binadamu, lakini moto huu umeweza kuunguza maduka kadhaa yaliyozunguka nyumba hii ya kulalia wageni. Lakini pia wametueleza kwamba jeshi la polisi pamoja na jeshi la kuzima moto katika mkoa wa Arusha limeweza kufanya kazi yao ipasavyo kwa kudhibiti wezi ambao walitaka kuvamia na kuiba baadhi ya vitu. Lakini pia jeshi la zimamoto limeweza kufika hapa kwa muda muhafaka na kuweza kuzuia moto huu kwa kuweza kuuzima, kama ambavyo mashuhuda wanaeleza, akiwemo mwenyekiti wa mtaa huu pamoja na mmiliki wa gesti hii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti na hii ni Daily News Digital.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Sharifu, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kaloleni Magharibi. Nilipigiwa simu na balozi wangu kwamba kuna moto huku umewaka. Kwa hiyo nilichofanya, nilitoka nyumbani nikawahi eneo la tukio. Nilipofika hapa nikakuta moto huu unadhibitiwa na fire pamoja na watu wa TANESCO. Kwa hiyo wamewahi kwa wakati na wamedhibiti na moto umezimika.
Labda chanzo cha awali ni nini?
Chanzo hakijajulikana, lakini inaelekea kulikuwa kuna itilafu katika duka ambalo limesababisha huo moto. Yeah.
Labda kuna madhara yoyote kwa binadamu?
Hapana, kwa binadamu haijatokea madhara yoyote, isipokuwa kuna uharibifu tu wa mali ambao umeteketea.
Na
Moto haukufika ndani guest, ni sehemu ya mbele tu kwenye maduka. Yaani ninachowaasa wafanyabiashara wawe wanahakikisha, yani kabla ya kufunga maduka yao wahakikishe usalama wao ndani ya maduka yao, na warekebishe pia kama kuna itilafu ndogo ndogo za umeme ili zisiweze kuja kusababisha moto kama hivi.
Mi naitwa Saada Idi. Ndio.
wewe ni nani?
Mi ndo namiliki nyumba.
Labda tukio hili likoje la moto?
Sijajua, mi ndo nimeitwa sasa hivi na naambiwa ni sababu ni gesi. Kuna maduka ndani na nyuma kuna guest house.
Iliyoathirika zaidi kwa haraka haraka ni nini?
Ni maduka. Kwenye guest haijaingia. Huko ndani kuko salama kabisa. Yeah.
Fire wamefika kwa wakati wakaudhibiti moto.
Yeah, tunashukuru fire. Wamefanya kazi nzuri na stahili.
Kuna uharibifu mwingine wowote? Kwa sababu tunajua kwamba matukio yakitokea kama haya wezi wanakuwepo na vitu kama hivi.
Ninavyosikia wezi wamedhibitiwa na uongozi, na namshukuru mwenyekiti ambaye pia alinipigia simu akaniambia uongozi mzima na polisi wako hapa. Wito wangu ni kwamba fire wawe na matangazo ya kutosha, namba zao za simu ziwe nani standby kwa ajili ya wananchi.
Mi naitwa Soine Samuel Mbario, natokea Loliondo. Mi ni mgeni hapa Arusha. Nimekuja kwa ajili ya kufika kwa ajili ya shughuli zangu mbalimbali. Na kikubwa tu naishukuru zimamoto wamefika kwa wakati, moto wameudhibiti mpaka tunavyoona hapa sasa hivi moto wameudhibiti. Hicho ndio kikubwa tu. Hamna madhara yote yaliyotokea, madhara labda kwa ajili ya majengo tu, lakini hayo ni mambo madogo yatarekebisha, lakini kwa watu wote ni wazima.
Mi naitwa Matthew, natokea Loliondo. Hapa nilikuwa nalala hapa Aljazira. Sasa tumefika hapa, wakati tunafika, kwa sababu tulikuwa pale picnic, tulikuwa tunapata vinywaji. Wakati tunafika, wakati wa kuja kurejea kuja kulala hapa, tunafika karibu hapo, kuna duka liko pembeni kwa Aljazira pale, tukaanza kusikia moto. Sisi tunakimbia hapo kwa sababu na hata mabegi yetu yako pale. Tumefika pale, tukaanza kusikia moto, kuangalia hivi tukakuta moto. Tukafika pale tukakimbia ili kwanza kujisaidia kwanza sisi hapo ilibidi tukimbie tuchukue lile begi letu ili kuwahi kunusuru vile vifaa ambavyo tuko navyo pale. Kwa hiyo tulifanikiwa kuingia, tukachukua lile begi letu na kukimbia nje, lakini hatujajua chanzo cha moto mpaka sasa hivi hapa tulipo, sijajua nini.